Naam, abiria wote wanaowasili humu nchini hawatahitajika kutengwa iwapo hawatakuwa na kipimo cha joto cha zaidi ya nyuzi 37.5 kulingana na maagizo mapya ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa uchukuzi James Macharia alisema ni wale walio na dalili za ugonjwa huo kama vile kikohozi na matatizo ya kupumua ambao watahitajika kutengwa. Maagizo hayo mapya kulingana na Macharia yanalenga kufufua sekta ya utalii hapa nchini ambayo imeathirika pakubwa na chamko la kimataifa la corona. Wahudumu wa sekta ya uchukuzi wa umma hapa nchini pia lazima wazingatie maagizo ya serikali ya kuzuia maambukizi ya corona.
Waziri wa uchukuzi James Macharia anasema maandalizi yamekamilika kwa uchukuzi wa abiria kutoka maeneo ambako usafiri kuingia na kutoka nje ulikuwa umepigwa marufuku.
All passengers shall be exempt from quarantine on arrival at their destinations if their body temperatures is not above 37.5 degrees Celsius, because you do not expect a tourist to come from wherever they land here and then they are quarantined for 14 days. Nobody will come here.
Serikali ilitoa maagizo kuwa lazima kila mtu anayeingia nchini aende karantini kwa siku 14 kwa nia ya kupunguza kuenea kwa COVID-19, lakini sasa hatua hiyo imelegezwa na itawekewa wale tu walio na dalili za COVID-19. Kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 8 asubuhi, huduma za gari la moshi la Madaraka Express zitaanza huku kukiwepo na safari za kila siku kati ya Nairobi na Mombasa, ila kwa kiwango cha abiria cha asilimia 60 pekee.
Kenya Railways will deploy or shall deploy 10 coaches for passengers with a total one-way capacity of 600 passengers.
Macharia alisema kuwa behewa la ziada litakuwepo ili kutumika kama kituo cha kutenga abiria yeyote anayeonyesha dalili za COVID-19. Ili kuimarisha usalama katika uchukuzi wa umma wa barabarani, serikali imeweka kanuni kwa wadau katika sekta hiyo. Kanuni hizi zinatoa hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha watu hawakaribiani na kuwezesha ufuatiliaji wa wale waliotangamana na watu wanaoshukiwa kuugua COVID-19. Serikali inasema ina uhakika kwamba hatua zitakazowekwa zitasaidia katika kudhibiti virusi vya korona.